Sasa ng'ombe kwa wale wanaojua anabeba mimba miezi 9 kama binadamu, na kila baada ya miaka 3 ng'ombe anazaa mtoto mmoja, au miaka 2 hivi anabeba mtoto mwingine. Manake kwa mwaka, kwa miaka 3 ng'ombe anaweza kuzaa watoto wangapi? Lakini kuna mbwa. Mbwa anazaa mara 2 kwa mwaka, na akizaa wachache watano, ukimchelewesha anakula mmoja anabakiza wanne. Ina maana kwa mwaka anaweza kuzaa watoto wa 4 mara 2 wanakuwa 8. Kwa hiyo mwaka mmoja ng'ombe ana mtoto mmoja, mbwa ana watoto 8. Miaka 2 watatu ng'ombe ana watoto 2, mbwa anao 12, kwa sababu 4 mara 3. Tumeelewana sawa sawa? Ina maana ng'ombe kwa mwaka, kwa miaka 3 anazaa watoto wangapi? Na mbwa kwa miaka 3 ana watoto 10 na ngapi? Lakini huku duniani ukisikia bucha ya mbwa ujue China. China bucha za mbwa zipo, na nyama ya mbwa wanasema wenyewe tamu. Mimi sijawahi kuionja, lakini usiniulize masoso sio ushakula nini? Wanasema wenyewe tamu sana, kama nyama ya chura. Wanasema tamu sana. Sasa ng'ombe anazaa mara 2 kwa miaka 3 watoto 2. Mbwa anazaa mara 3 kwa miaka 3 watoto 12. Bucha za mbwa hakuna, bucha za ng'ombe zimejazana. Uongo kweli? Nenda sasa kafanye sensa kwa wafugaji, ng'ombe na mbwa wepi wengi? Ng'ombe. Hakuna mfugaji kajaza mbwa, yani ana mbwa 600 na ng'ombe 5, ushawahi kumuona? Ila ana ng'ombe 600 ana mbwa watano, watatu, wawili kwa ajili ya ulinzi. Sasa unajiuliza swali, mbwa wanazaa sana hawachinjwi, wako wachache. Ng'ombe wanazaa kidogo wanachinjwa sana, wako wengi. Yaani hapa kumefichika siri gani? Niitoboe nisiitoboe? Sasa siitoboi, tutaonana siku nyingine, kwa sababu wewe kila kitu nataka utafuniwe.